Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna jipya gani huko mtandaoni?
Mapya leo naona kidogo ni machache machache.
Eh?
Mapya naona leo kidogo. Leo ni Jumaa ngapi leo?
Leo hapa kwenye simu yangu anasema ni Jumanne.
Leo Jumanne. Jumanne leo. Kwa watoto wazazi wamepeleka watoto wao shule, wako busy na uandikishaji wa wanafunzi toka jana na leo, si unajua wamefungua mashule, kwa hiyo watu wako busy, yani maisha, wanadaiwa ada, unatoka shuleni kichwa kimechemka. Hapa inabidi ongeze ada milioni 1, hapa haiwezekani. Sasa mwalimu nisaidie.
Nasema
Hapa ni hivi, kama la sivyo rudi na mtoto wako. Utamleta ukipata pesa.
mtu mmoja nimeona memes kwenye nimeona meme moja hivi inasema hivi, au nikamwambie headmaster mtoto wangu kameza slip ya ada.
Changamoto sana. Mzee mmoja hivi anawaza, yani, nimwambie sijui kameza slip. Sasa naambia nenda benki.
Hata kama meza maana yake benki sipo.
Nenda benki watakupatia. Kwa hiyo ni kazi sana.
Bwana, tuko hapa na Karima Story. Karima Story bwana ameweza kupata ile video ambayo tuliweza kuwaletea siku ya jana ya Mwijaku akiwa na Nandy, alafu Mwijaku anathibitisha kwamba bwana, mimi nimeshika, niko nalishika mpaka sasa hivi, na kweli anaonekana analishika tumbo la Nandy na kudai kwamba bwana mtoto bado hajashika mimba.
Hana mimba.
Mtoto bado hajashika mimba, na akasema BILLNASS unafeli wapi?
Sawa. Kijana unashindwa nini? Kwa hiyo wanawake, binafsi inaonekana kweli.
Ya BILLNASS anafeli sana kwa sababu
Tatizo huwa wanaume tunaanza kwanza kumlaumu mwanaume. Mwanangu vipi mwanangu, mbona vipi mwanangu? Mbona mwanamke wako apate mimba na matatizo? Lakini wanawake wanakuwa wanamuongelea labda ndugu zako sasa wanakusema labda kana mke hakana kizazi. Lakini wote tunakuta wana matatizo, yani msimlaumu mtu mmoja, yani mnakuwa mlaumu wote.
sasa hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo Mwijaku bwana ameweza kuiposti kule kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu tuangalie kitu gani ambacho kakiandika Karima Story.
Wakaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. BILLNASS ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa wakaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. BILLNASS ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Karima Story akaja akasema, jamani, jamani, spika sasa ndio umshike mchumba wa mtu tumbo. Spika sasa ndo mshike mchumba wa mtu tumbo. Mazoea yameanza lini?
Hata mimi nilikuwa najiuliza, nilikuwa kama ni toka jana nikasema ila kwa kitu ni ya kumshika, unajua mtu wa wewe ni mwanaume alafu kumshika sawa wewe labda tu ni kawaida, lakini kumshika hadi tumbo, mara unamshika nimeshika tumbo, wewe ni nani?
Kimaadili yetu. Lakini hajashika sana bwana, amegusa kidogo.
Si ndio hiyo kugusa mara mbili mbili, anarudia tena pale anashika. Unaona Nandy yuko ametulia.
Kwa sababu huyu ni mtoto wa kike, inawezekana akawa amepata hisia.
Alafu sijua hisia za mtu ziko sehemu gani. Kuna wengine ziko kwenye tumbo, wengine ziko shingoni, wengine mtu anamshika hivyo unashangaa mtu analalamika anaanguka chini pale. Kwa hiyo unataka kwa heshima tu watu wanamshika kwenye bega. Wewe ni mwanamke mzuri, mnasema ana mimba, hana mimba, vipimo vinaonyesha unamshika hata kwenye bega tu, lakini kwenye tumbo nimeshika tumbo. Hapo nakuwa unashangaa sana mambo namna gani haya. Kwa kama story anasema kwamba umetoa wapi ruhusa kuweza kumshika mke mchumba wa mtu?
Yasa kwamba huyu hapa anasema kwamba nimeona kama na titi linaminywa hivi kiufundi kabisa. Hayo inakuwaje hii?
Kama na titi kidogo linashikwa.
Eti na titi linaminywa minywa kiufundi.
Kuna mwalimu mmoja alikuwa na tabia za hivyo zamani sana, ila tutamuongelea.
Sasa kwamba watu mnaona, alafu Nandy katulia, mtu anashika anamshikashika kiroho safi kabisa. Sasa kwamba anasema wewe jamaa unaonaga mbali sana. Hata mimi sikuwaza kuna kwamba hata mimi kwamba hata sikuwaza kuna misingi hapo.
Misingi ya
Sijui misingi yani.
kwamba anamshikashika mtoto.
Sijui mbele ya misingi, sijui.
Okay.
Kwa sababu kwamba huyu jamaa sio speaker, labda sabufa.
Kwa watu boy liwalo na liwe, hatembei, hafiki popote. Jamani acheni bana. Atashinda tu huyu, atashinda. Wengine wanasema labda atashinda njaa.
Kwa sababu kwamba namuona Nandy kama anatema mate kwenye pochi, au nyewe mnasemaje? Sasa kwamba kumbe na umeona kama mimi, kwa sababu kwamba alafu kweli jamani mimba shikamoo. Kwa sababu kwamba imebidi nikarudia kuangalia, kumbe ni kweli.
Kwa sababu kwamba watu inabidi nirudie, anasema kwamba ila watu imenibidi nirudi kuangalia, kuhakikisha jamani, kwa sababu kwamba watu makini, watu wako makini kuliko kutenda dhambi.
Kwa hiyo unamuona anatema mate kwenye pochi?
Eti anatoa watu kwenye pochi
Mbona mimi sijaona? Basi watu okay. Sio kama kuna chungulia hela.
labda.
Ukuta anatema kweli. Sio madada wanakuta ndo njia zao, sasa nitatema wapi mle ndani nikipata kichefuchefu. Sasa natema kwenye pochi kweli jamani. Dada nao bana.
Kwa sababu kwamba cheki Mwijaku lilivyomshika, kwa sababu kwamba hapo mwenyewe anaonekana mjamzito kabisa, anatema kwa pochi, anasema mavazi tu yameanza kubadilika, ni mwendo wa free size.
Nandy alisema kwamba hasa kweli mnasema mimi na mimba. Toka nimeanza kuzishiwa na mimba miaka miwili iliyopita. Sasa mimba gani ambayo haiongezeki haikui? Kama mimba siku ikipatikana, itaonekana mimba ifichiki jamani. Mimi asibe sina mimba, sio mjamzito. Wanaogopa kulogwa, uchawi.
Yes, unaonaga hata naliyolpa alikataa.
Kataa mno yani, kataa mpaka naenda kujifungua. Mpaka mnampa pressure mamangu, si nini nini na mimba. Vanessa hivyo hivyo. Si nini nini jamani. Mwisho wa siku nakuja kuwa na watoto. Wanaogopa sio wana uchawi.
Hamna mwanangu chawi.
Uchawi na wanga. Kwa unakuwa unaogopa vitu vidogo vidogo kama hivyo jamani. Imani. Yaani ndio unajua kwamba kuna sehemu nilikuwa nasoma sehemu kwamba 92% ya Waafrika wanaamini uchawi. Wanaamini ni kwamba kuna uchawi. Yaani 92% ya Waafrika wanaamini uchawi. Kwa hiyo 8% tu ndio waamini kwamba mambo ya uchawi hamna, hakuna uchawi. Kwa hiyo 92% wote wanakuwa na hofu na uchawi, wanakuwa na hofu.
Waafrika, wazungu.
Wenyewe hamna, wale wanapuzia. Lakini sisi
Sasa eti hata huwezi kumkuta mzungu ana mapepo. Sijui ni kweli.
usiona kweli mzungu anaanguka kanisani kweli. Kwa hiyo Waafrika wengi wanakuwa wanaamini kwenye uchawi.
Kwa maana yake Marekani hamna wachawi.
Wapo, lakini sasa wenyewe ile imani kuamini kwamba mtu unakuta kwa mfano Afrika unakuta hata unga umemwagia pale tu kwenye uwanja wake, sema uchawi huu, anamuita Mama Mele njoo. Na nini hiki? Jana nilikuwa napita, nilikuwa naenda jikoni, unga kwa umemwagika. Unajua ushaanza kufanya kazi wazee wa. Yaani mtu anakuwa anasema labda tu ni yani anapita tu anaona yani ajali kwanza yani.
Lakini wazungu.
Anaweza kachukua hata takalamba yani sema what this?
Alafu nasikia bwana, uchawi ukishaweka sana kichwani ndio unakuathiri.
Unaanza kukusumbua yani ile imani yani sisi Afrika ndo yani wengi ni hivyo. Ukuta hata kitu sema tumkoje hata pameloana tu nini tena hiki? Sio mchawi umekojoa hapa kweli. Yani unakuwa unaogopa ogopa yani vitu hofu nyingi sana. Ukute tu mkalaba umesagwa sasa umemwaga pale chini unahama kabisa. Yani mtu mwingine anaweza kana anarusha hata siku juu kwako batini linalia pap. Nani hivi hao ni wachawi hao? Kumbe ni shikaji lishaamua kama huyu mpaka ahame. Nikiona narusha kila saa 2 au saa 3 ninarusha jiwe kwake moja. Atakuwa anasema ni wachawi, kwa hiyo lazima tahame.
Wamchezi hapo hivi yanakulia kweli.
Ya, hapo tu alafu inaondoka. Tena wameanza.
Moja tu takatifu.
Alafu anaondoka zake. Kaka. Sasa wachawi wananisumbua sana. Unahama kumbe tu ni mshikaji tunamfanyia tu fitina za hivyo. Kwa Afrika wengi kweli na mimi niliposoma hii nikasema ila kabisa. Yaani hii 92% ya Afrika.
Wewe mwenyewe unaamini?
Mimi siamini kwenye ile 8 tupo. Mimi ndo niko hapo. Nikasema hao Afrika ndo wako wanapenda sana kuamini uchawi. Mimi niko kwenye ile 8 ile. Kwa hiyo 92 ni ya wengine, mimi niko kwenye 8 imetulia pale wachache tu.
Okay.